Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu zangu, leo nawaletea mlango katika milango ya tauhid. Mlango huu unazungumzia at-tashri'i, uwekaji wa sheria. Ndugu yangu Muislamu, at-tashri'u haqqun lillahi ta'ala, uwekaji wa sheria katika dini ya Kiislamu ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmuradu bitashri'i, na kinachokusudiwa katika uwekaji wa sheria, ma yunaziluhu Allahu liibadihi, ni yale anayoyateremsha Allah kwa ajili ya waja wake, min almanhaji alladhi, katika mwenendo ambao yasiruna alaihi fil aqaidi wal muamalat, ambao wao waja hao watakuwa wanakwenda katika mwenendo huo katika akida na imani zao, wal muamalati, na miamala yao mbalimbali, wa ghairiha, na mambo yao mengine yote. Kwa hivyo uwekaji wa sheria ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yote anayoishi nayo mwanadamu. Hili linafaa kufanywa, hili halifai kufanywa, hili lifanywe hivi. Haki hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min dhalika at-tahlil wa at-tahrim, na katika hayo ya uwekaji wa sheria ni kama vile kuhalalisha jambo fulani au kuharamisha jambo fulani, ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falaysa li ahadin, si kwa yeyote, hakuna haki kwa yeyote, an yuhilla illa ma ahallahu Allah, kuhalalisha isipokuwa lile alilohalalisha Allah, wala yuharrimu wala yuharrima illa ma haramahu Allah, wala kuna haki kwa yeyote ya kuharamisha isipokuwa kile alichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Allah anathibitisha katika Suratu Nahl aya 160, aya 116, anasema Mwenyezi Mungu, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba, na wala msiseme kwa uongo unaozungumzwa na vinywa na ndimi zenu, hadha halalun, kwamba hili ni halali, wa hadha haramun, na hili ni haramu. Litaftaru ala Allahi alkadhiba, msije mkamzulia Allah uongo. Kwa hivyo ndugu yangu, aya hii inaonyesha wazi kuwa hatupaswi kuhalalisha jambo au kuharamisha jambo au kutoa maelekezo ya jambo lolote lile katika uwekaji wa sheria isipokuwa tuwe na dalili kutoka kwa Allah, kutoka katika Qur'an au kutoka katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad naha Allahu ani tahlil wa tahrim, kwani Allah amekataza kuhalalisha na kuharamisha biduni dalili min alkitabu wa sunna, bila dalili kutoka katika Qur'an na katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhbara, na akaeleza anna dhalika min alkadhibi ala Allah, kufanya hivyo kuhalalisha kitu bila dalili kutoka katika kitabu wala katika sunna, au kuharamisha kitu bila ya dalili, kufanya hivyo ni katika kumzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tukinge na hilo. Kama akhbara subhanahu, kama Allah alipoeleza, anna man aujaba shay'an au harrama shay'an, hakika yule aliyewajibisha kitu fulani au akaharamisha kitu fulani, min ghairi dalili, bila dalili, faqad ja'ala nafsahu sharika lillahi, huyo atakuwa ameijalia, ameifanya nafsi yake kuwa ni mshirika wa Allah, fima huwa min khasaisi, katika mambo ambayo ni hasa yanamhusu Allah tu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.